Nane, una Nyakati, una Ngurumo, una sijui Sanibalati, sijui una nani, hao wote ni wa kwako. Hata huyu uliye naye leo hii sio wa kwako. Ndio maana Mungu alimuumba Adamu na Hawa. Kwani alimuumbia wanawake wawili? Sasa mniambie nyie mnaooa wanawake wawili mmewatoa wapi? Sasa msikilize. Sikilize. Sio kila mwanaume unayemuona duniani amekuzaa. Hilo umezaliwa na baba huyu. Sio kila mchungaji unayemuona ni baba yako wa kiroho. Wamemwangalia mchungaji. Narudia tena. Narudia tena. Si kila mchungaji unayemuona duniani ni baba yako wa kiroho. Sikiliza, sikiliza, sikiliza vizuri. Nisikilize vizuri. Hichi kitu ni kigumu sana kwa watu. Watumishi wengi sana wako duniani, lakini si kila mtumishi amepewa kukulea wewe. Na ndio maana nawaambiaga watu, jifunze kumuomba Mungu akupe baba wa kiroho sahihi, akupe mtu atakayelea roho yako ili ufike mbinguni. Kama Mungu amekupa Aneti, tembea naye roho kiroho, sio kimwili. Ukitembea naye kimwili utamwacha kesho, utaondoka. Hawa watu watanikasirikia mimi sasa hivi.
Naye uliye naye sasa
Anasema hata huyu uliye naye sio mume wako.
siye mume wako. Hapo umesema kweli.
Hapo umesema kweli, nimekuja tu niombewe niondoe.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, anasema naona ya kuwa wewe ni nabii. Hata hapa sasa hivi ukianza kusanzambua nitakwambia umeshapita wachungaji karibia 14. Hata huyu ulielewa mpango kutoka. Yaani nimekuja tu, yaani nimesikia tu mtumishi anaombea huko unapona kabisa, lakini hauna mpango wa kukaa hapa.
Baba zetu
Anasema baba zetu
waliabudu katika mlima huu,
waliabudu katika mlima huu.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu
Anasema nanyi husema ya kwamba kule Yerusalemu ni mahali patupasayo kuabudia.
ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki,
Yesu akamwambia, mama, unisadiki sasa, unikubali.
saa inakuja
Akamwambia saa itakuja ambayo, anasema hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu.
Anasema nyinyi mnaabudu msichokijua. Sikiliza vizuri. Mnaabudu msichokijua. Wakati leo hii walishapiga magoti wakamwambia Mungu, ninaomba unipe neema ya kukujua. Huwezi kumwabudu Mungu kama humjui. Na nikwambie ukweli, kuna watu wengine wako hapa hawamwabudu Mungu, wanamwabudu mtumishi Aneti. Hawamwabudu Mungu, wanamwabudu mtumishi Nyakati. Yaani anakuja kanisani ili aonekane. Yule mtu hawezi kuwa rohoni, lazima atakuwa ni mtu wa kimwili. Lakini mtu anayemjua Mungu, kwanza ibada inaanza nyumbani kwake. Yaani akiwa nyumbani kwake anaandaa sadaka nyumbani kwake. Kuna mwingine ukitaka kujua watu hawamjui Mungu, kuna mwingine akija hapa saa ya sadaka ndo anashuka, kumbe ni mtu wa sadaka. Ya, nina shilingi ngapi? 10,000. Haya, ngoja nikachenji. Anachenji anapata 5,000 mbili. Anaichukua anaiweka mfukoni, anaenda nyingine tena, anatafuta sehemu nyingine. Anachenji anapata 2,000 mbili mbili na 1,000. Okay, Na daiwa rejesho, okay. Anaenda anachenji 100,000, anapata 500 500 ngapi? Mbili. Alafu ndo anakuja kuitoa. Alafu sasa bahati nzuri Na mtumishi Aneti ametengeneza kapu lake linalia kongoro, anapiga mahesabu, okay. Anasubiri kwanza watoe ili zile za makaratasi zitengeneze kama godoro, ili akitupia pale isilie. Hao ndio watu wanaoabudu watu, hawamwabudu Bwana. Lakini mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, ibada inaanza nyumbani kwake, anaanzia sadaka yake nyumbani kwake, alafu anaiandaa. Akimaliza kuiandaa, anaiombea, anajiunganisha na ule upako wa mtumishi aliyotafuta katika roho, alafu akiitoa tu, kesho anakutana na muujiza wake. Kwa sababu sadaka sio pesa, sadaka ni moyo na ibada ni moyo. Mwambie jirani yako acha kujifyatua. Mwambie usiwe ni mtu wa kujifyatua fyatua. Mtumishi, ngoja nikwambie hichi kitu. Kitu nimegundua, sisi watumishi tuna upako mkubwa sana. Nijiulize siku moja nikasema, kwa nini hao watu hawafanikiwi na wanatoa sadaka? Kwa sababu mtu hafanikiwi kwa sababu unamuombea, anafanikiwa kwa sababu anatoa. Okay. Kilichotokea nikagundua watu wengi hawatoi sadaka, wanatoa pesa. Kuna sadaka ya Kaini na sadaka ya Habili. Sadaka ya Habili, Habili alitoa nini? Kaini alitoa nini? Vile vya nini? Hausomi Biblia. Vile alivyovitoa ilikuwa sio sadaka, alitoa ili aonekane. Lakini Habili alitoa moyo wake kwanza, maana yake alikuwa anampenda Mungu. Ukitaka kujua mtu anampenda Mungu kwa kiwango gani, angalia sana mwabudu Mungu. Amemaanisha au yuko tu anapiga miayo. Anasema saa itafika waabudu halisi. Na kipindi kilichozungumziwa na Yesu ndio hichi. Tunatakiwa kumwabudu Mungu isivyo vya kawaida. Hata kama ni Jumapili, tenga muda mwingi wa kumwabudu Mungu ili kutengeneza uwepo wa Mungu. Kila anayeingia akutane na Bwana. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa?